Elie Mpanzu ni miongoni mwa mawinga ambao walitikisa sana jina lake katika nyakati za usajili ya dirisha lilomalizika, na sasa hivi jina lake limerudi tena kwenye vichwa vya habari likihusishwa na baadhi ya vilabu vya Kariakoo. Kuna mengi ambayo yanazungumzwa, lakini taarifa ilivyoripotiwa kutoka Sports Arena ni kwamba Elie Mpanzu amenukuliwa akisema ni kweli licha ya kuwa alihusishwa na Simba Sports, lakini ni kweli Yanga wamenifuata wakati naendelea na mazungumzo na Simba, lakini bado sijaamua maamuzi ya mwisho wapi pa kwenda. Timu zote zimenitafuta, lakini muda wa kusajili bado, hivyo nina muda wa kutosha wa kufanya maamuzi. Amenukuliwa na African Foot, ndo alifanya nao mahojiano, kwa hiyo amenukuliwa akisema hivyo. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, kwa mujibu wa taarifa, klabu ya Simba awali ilidaiwa kuweka mezani dola 130,000 ili kumshawishi, ambao ni sawa na milioni 354, ili kumshawishi Mpanzu kusaini kujiunga na Simba Sports akitokea AS Vita. Yanga imeamua kuzidi kete Simba na kuweka dola 150,000 mezani, ambao kawa ni milioni 408 ili kupindua dili hilo na kumshawishi Elie Mpanzu kwenda kujiunga nao. Kuna mengi ambayo yanazungumzwa, kuna mengi ambayo yanasemwa, lakini hatua ya sababu za Yanga kumgeukia Mpanzu ni baada ya kuona eneo la winga bado halina mchezaji mwenye kiwango wanachohitaji katika nafasi hiyo ya winga ya kulia. Inachezwa na wachezaji kama Dennis Nkane na Maxi Mpia Nzengeli, huku kushoto Farid Musa pekee. Hivyo ujio wake Mpanzu kutaongeza kitu kikosini, lakini kama itaizidi Simba inayoelezwa ipo nafasi nzuri ya kumnasa. Of course hizi ni habari ambazo hazijathibitika na ni zinazungumzwa kwamba ni mchezaji mzuri na alihusishwa na Simba Sports, na hata viongozi baadhi ya Simba Sports waliwahi kukiri kumtaka, lakini dau lake likawa kubwa na mchezaji akaenda kufanya majaribio katika klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji, baadaye akafeli majaribio. Sasa hivi muonekana ameamua kurudi Afrika na kutaka kucheza katika vilabu vya Simba na Yanga, na inawezekana taarifa za kuzungumza kwamba amepata ofa kutoka Yanga na wapi, inawezekana pia ni namna pia za kupusha usajili wake na thamani yake ili anunuliwe kwa hela nyingi zaidi. Hapa ni TV Sports Update, mimi ndo Ramadhani Juma, mwenendo producer wangu ni Edwin TZA.